Jana ulikuwa wapi?
Juzi mimi nimekopa ilikuwa ni kilo 1.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, nahitaji msaada wako mwenyekiti.
Kwani umenikuta natoka wapi afu naelekea wapi?
Nipo naelekea hospitali.
Una uvizuri au unanitilia mikosi tu barabarani?
Wewe, koma kunichulia mwanangu.
Mama.
Moyoni unaishi, sitausahau kwa wema wako ulonipatia.
Kaka, habari?
Poa, mambo.
Poa, vipi?
Safi sasa hizi.
Salama, naomba unisaidie nini?
Haya. Sawa.
Haya. No. Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe, kunipiga mawe, mawe, mawe. Gurudumu la mapenzi tulisukuma tukiwa nawe, yeah, nawe. Imekuwa ghafla kufumba na kufumbua, kwenye mboni zangu sikuoni, sikuoni, oni, nimebaki lonely. Umeniacha lonely, lonely, oh, oh, oh. Moyoni unaishi, sitausahau kwa wema wako ulonipatia, ikawa kama ndoto ndoto, kumbe ni changamoto halisi, kawa nakonda nateketea. Oh, oh. Moyoni unaishi baby, moyoni unaishi.
Hello. Jack, Jack.
Shida nini wewe?
Sasa unaenda wapi?
Hamisi, hebu niache basi.
Jack, unaenda wapi sasa?
Hamisi, naomba uniache.
Nisamee basi, nisamee kwa ukawia.
Sitaki, naomba uniache.
Acha kuwa hivyo.
Hamisi, niache.
Jack, ina maana mimi ndo nimekukwaza kiasi hicho.
Hamisi, naomba basi uniache.
Ah, no, no, nielewe basi.
Sitaki bana, niache. Mbona sio muelewa lakini?
Ina maana mimi ndo nimekukwaza kiasi hicho kweli?
Hamisi, kwa nini wewe sio muelewa lakini?
Ah, no, Jack, jaribu kuwa
Una shida gani? Hamisi, naomba uniache.
Jacqueline. Nimekufanyaje lakini? Niki kitu cha kuchelewa.
Hamisi, kwa mbona wewe hivi, mbona uko hivyo lakini?
Nimefanyaje? Nina lipi baya nilofanya kwako kiasi hicho? Hunitaki au? Jackie, hunitaki?
Sikutaki. Dachi, nisikilize. Sio mara ya kwanza wala ya pili nakwambia. Usinifuatilie na mtu wangu, sikuhitaji. Unataka nini kwangu?
Sawa, kwani nimekwambia namtaka mtu wako au nakutaka wewe?
Eish. Hivi wewe zimo kweli? Zimo kabisa?
Zimo mpaka nakuja hapa zimo.
Wewe unaweza ukashare na mwanaume mwenzio umekuja kunichezea.
Squachi. Jackie, squachi. Yaani squachi.
Niache.
Jackie, squachi. No, ndo squachi. Wewe mfanye vote na squachi.
Jackie, msema kweli basi. Hivi ni wewe? Jacqueline, ni wewe?
Ni mimi ndio. Kwani unaona nini?
Mbona kumsukuma mimi?
Mimi sitaki, yani sitaki chochote. Kwanza naomba usinikele. Tayari umeshanikela, sitaki tena unikele. Kwa niache hivi hivi.
Jaribu basi kunielewa. Hebu ngoja, usivuke mipaka. Huyu ana nafasi yake na mimi na nafasi yangu. Mimi natetea penzi langu. Natetea nafasi yangu kwako wewe. Hebu please. Mimi nakwambiaje? Mimi sichoki kukupenda. Naomba unielewe basi. Kwa nini? Hivyo hujiulizi mwezi mzima nakufukuzia wewe tu, nataka jibu langu. Ningekuwa na tamaa na wake, singekuwa nazunguka zunguka kwenye mavilabu huko, lakini nakung'ang'ania wewe tu.
Hiyo ni faida yako, hainihusu, ni shida zako, sio za kwangu. Uzurule, utafute huo muda unaopoteza kwangu. Ungekuwa ushapata mwanamke unayempenda mwingine upo.
Hivi unajua kama unanigombanisha mimi na mamangu mzazi? Yaani nimechoka Hamisi, imefikia, yani nimefikia hatua nimechoka, unanikela Hamisi, unaniumiza. Mbona uko hivyo lakini jamani? Yaani mpaka nashindwa niongeaje. Ujaribu basi kuheshimu muda tunaopanga kukutana.
Haya, no. Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe, kunipiga mawe, mawe, mawe. Gurudumu la mapenzi tulisukuma tukiwa nawe, yeah, nawe. Imekuwa ghafla kufumba na kufumbua, kwenye mboni zangu sikuoni.
Labda naona labda nimekusumbua kusimama na wewe hapa. Labda nikupe muda unifikirie. Labda pengine labda umechanganywa labda na watu marafiki kule.
Sikiliza nikwambie, usikae ukanifikiria mimi kuanzia leo. Usikae ukakaa kichwani mwako ukajua kwamba kuna mtu eti anakaa ananifikiria eti ng'ong'ongo cha usiku upo. Alafu ukiendelea na hiyo tabia ya kunisumbua, nitakuja nikutwange makofi fala wewe.
Nakwambiaje? Sitakoma kukufuatilia. Lazima nikupate. Uone.
Nimebaki lonely,
Karibu sana mwanangu.
Nashukuru sana mama.
Karibu kaka.
Kumetulia kwenyewe, kumepoa safi kabisa. Na upepo huu.
Yaani hapo. Huyu binti naye vipi? Yaani nikitoka na yeye anatoka. Jamaa. Unamuona? Ndio anafika sasa hivi. Wewe Jacqueline, nilikuachia maagizo gani na umefanya nini?
Hapana mama. Ungemuuliza tu taratibu, pengine kulikuwa na swala la maana ambalo alikuwa analifanya.
La maana gani? Upuuzi mtupu. Huyu namjua mimi.
Mama, nilikuwa kwa Bibi Vero, maana yule Vero ni mgonjwa. Hivyo Bibi Vero nilikuwa namsaidia vile vikazi vya nyumbani.
Unaona sasa? Mbea mtupu.
Mama, sidhani kama ni vibaya na nafikiri mimi nikuache, sijui muda umeenda.
We Jacqueline, hebu ingia ndani kamshughulikie mgonjwa. Dion, bila kaa ovyo ovyo tu bila hata kuelewa kuwa wagonjwa wamekuja. Karibu wewe.
Baba.
Mama.
Kwa hiyo hata chakula chetu hutaki mwanangu?
Ah, mama, kesho nitakula. Si nimeshapafahamu hapa nyumbani.
Eti?
Mama, haya yameisha. Kesho nikifika hapa hamna shida kabisa. Tutaongea mengi sana mamangu.
Haya, karibu sana.
Haya mama.
Nashukuru.
Haya, baki salama.
Haya, Mungu akutangulie.
Haya mamangu.
Haya, asante.
Hey, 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 hey. Katika maisha ni safari ndefu, wewe usikate tamaa. No, no. Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe.